Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, boys and girls, moja ya kauli ambayo tunaweza tukatumia kwa sasa ni mahaba kama yote. Kipande cha video kilichosambaa kwenye mitandao ya kijamii kikimwonyesha video queen matata wa Bongo Anastasia Sebastian Kimaro almaarufu kama Tunda akimkatia mauno star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma almaarufu kama Diamond Platnumz imezua vita mpya kabisa. Unaweza kusema mpya kabisa au vipi? Vita iliyoibuliwa na video huyo ni kati ya muhusika Tunda na video queen mwenzake Irene Hillary almaarufu kama Lynn ambaye wote wanadaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz. Tukio hilo la kurekodiwa kwa video hiyo ya Tunda akimpa mauno Diamond Platnumz lilijiri usiku wa Oktoba 2 mwaka huu kwenye party ya birthday ya Diamond iliyofanyika nyumbani kwa mmoja wa mameneja wake Sallam SK maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Kwa muda mrefu Tunda ilisemekana kuwa alikuwa na ukaribu wa kimapenzi na Diamond kiasi cha kudaiwa kunasa ujauzito wa jamaa huyo ambaye baadaye ulichoropoka. Kufuatia madai hayo, miezi kadhaa iliyopita, Tunda na Diamond walikanusha kuwa na uhusiano wa kimapenzi zaidi ya kikazi. Kwa nini kila mwanamke mzuri ninaambiwa ninatoka naye mimi? Hivyo ndo ambavyo alisema Diamond. Au mimi nina asali, sina uhusiano na Tunda. Hivyo ndo moja ya kauli ambayo aliwahi kuitoa Diamond Platnumz siku za nyuma. Baada ya ukimya muda mrefu, Diamond akiendelea na sarakasi nyingi za wanawake, ndipo juzi kati kukazuka hili la kukatiwa mauno na Tunda usiku mnene kabla ya kudaiwa kuondoka wote na kwenda kubarizi kusikojulikana. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na mrembo Lynn ambaye haambiliki kwa Diamond, mara baada ya kusambaa kwa video hiyo ndipo lilipotangazwa beef jipya mjini kati ya Tunda na Lynn. Si unajua ni juzi tu Lynn alidaiwa kuzawadiwa mpaka gari na Diamond wakati wa birthday yake. Sasa hiyo video ya Tunda imemtibua Lynn na timu yake kwa sababu Lynn humwambii kitu kwa Diamond. So sasa hivi ni mwendo wa vijembe tu huko social media. Wenyewe wanasema kama mwanamke akitaka kumtibua Lynn basi ajisogeze kwa Diamond kama alivyofanya Tunda, maana ameshasema kuwa yupo tayari kuolewa na jamaa huyo. Sasa hataki kabisa mtu kuweza kutibua uhusiano huo. Hivyo ndo ambavyo kilidai chanzo hicho cha karibu cha kuaminika cha bidada kuitwa Lynn ambaye ni video vixen pia. Sasa Tunda baada ya stori zote kuwa nyingi sana, alibanwa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusu ukaribu wake na Diamond kwa mara nyingine tena, na ambacho amesema Tunda ni kwamba hana mahusiano na Diamond kabisa, ila ni rafiki yake tu. So ni marafiki Diamond pamoja na Tunda na si wapenzi kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa na baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikipigisha stori hizo kwamba Tunda pamoja na Diamond wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. So ni moja ya vitu ambavyo vimeleta comments mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanasema Lini Kapane, kuna baadhi ya watu wanasema no, ni story tu za mitandao na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Wengine wanasema si vibaya kwa Tunda kuweza kudance na Diamond kwa sababu ilikuwa ni party, so yoyote alikuwa na uwezo wa kucheza na Diamond. Sasa inakuwaje watu waanze kusema kwamba Tunda ana mahusiano na Diamond kisa tu amecheza na Diamond Platnumz? Kuna wengine wanasema kwamba Tunda si kwamba ana mahusiano na Diamond ila ni marafiki tu wa karibu. Kuna wengine wanasema mbona kwenye party ile alikuwepo Aika na Vikenzo, walikuwepo dada wengi wazuri wa mjini, lakini hakuna hata mmoja ambaye imesemekana na uhusiano na Diamond na imekuwa kwake Tunda. Kwa hiyo ni moja ya vitu tu ambavyo vinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema si vibaya pia kudropishia wewe kuweza kufahamu vile ambavyo chanzo cha karibu kimepenyeza taarifa kwamba kuna sintofahamu imetokea kati ya bidada kuitwa Tunda pamoja na video vixen na kuitwa Lynn, moja kina dada pia ambaye anasumbua sana saizi kwenye vichwa vya habari mbalimbali, na hususan watu ambao wanasema inawezekana kuna mahusiano ya chini chini kati ya yeye pamoja na Diamond Platnumz ambaye nyuma tu alisema kwamba hayuko kwenye mahusiano na mwanadada yeyote, yuko single. Na kama utakumbuka vizuri, siku ya birthday yake pia alitambulisha mjengo wake, na moja ya caption ambayo aliandika ni kwamba If kama kuna mwanadada yeyote ambaye ana upendo wa dhati pia anaweza akajisogeza kwake kwa ajili ya kuweza kumanage yule mjengo ambao alionyesha Diamond Platnumz. So kila mmoja anajaribu kuvuta kwa upande wake kwamba inawezekana labda ni Tunda ambaye anaenda kumiliki mjengo, au inawezekana ni bidada kuitwa Lynn au mwanadada mwingine yeyote yule ambaye anaweza akapata nafasi pia kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ambaye alisema hayuko kwenye mahusiano kwa sasa na yuko single. So baadhi ya comments nimeziona, nimeona comments ya Cox Daya amesema madem elimu hawana hao, wanaona kutoka na Diamond ndo kufanikiwa kimaisha. Lakini CPG Robinson amesema Mondi akiwa na ngoma ataondoka na watu wengi sana, mfano ikitokea hivyo. Lakini Genevieve Beauty amesema nyie nayo kwa kunichezesha bwana, akili mnalichanganya kweli kweli da. Yani ukiwa birthday boy, yani noma sana, lazima ukatikiwe kidogo. Hivyo ndo ambavyo ameandika Genevieve. Lakini Naiwand amesema wanawake kweli da, mwili wetu kipofu, mtu hana heshima kwa wanawake wenzake, yani wanarushiana maneno, wanagombana kisa mwanaume da, kitu kibaya sana. Fam Solomani amesema elimu ya bure kabisa ambayo unaweza ukaipata tu ukianza kufuatilia hii mitandao ni kwamba utajifunza vitu vingi sana na utajifunza pia kuweza kubishana kwa vitu ambavyo havina maana. Hawa kina dada watulize akili zao, wafanye biashara ambazo zinaeleweka, ambazo zitawaingizia kipato na si kumtegemea Diamond ili aweze kuwasaidia. Lakini River Qs amesema huhu, aliyehongwa gari asituchoshe basi. Zari ndo Zari, kaongwa watoto aje kwa yeye kisa gari atupishe huko. Lakini nimeona comment pia ya Regina Tiz amesema nyie watoto nyie mnagombana, mnagombania kisa mwanaume, da mashetani kweli kweli. Lakini Johari Robert amesema da Diamond endelea kuwaneemesha tu, wewe ndo baba wa upako ulebaki. Lakini Lifa Leonard amesema da noma kweli kweli. Lakini anajiita UDA amesema wanapigania nini hawa watoto? Natamani wale wenye kupewa watoto waingilie kati na waseme kwamba sasa hivi hakuna kupewa magari ya bure bure. Lakini Rush White amesema lakini ile video mbona mimi sijaiona ina tatizo lolote, mimi nimeona ile ya kawaida tu kama sherehe, watu wanasherekea, wangekuwa wako chumbani sawa, ila binadamu da hamna dogo. Kwa hiyo Diamond ndo kawa zoazoa kiasi hicho. Lakini nimeona comments pia ya Chekecha amesema da tisha kweli kweli, haya mambo bwana hayahitaji hasira. So ni baadhi tu ya comments za watu ambazo zimeibuka baada ya story ya Tunda pamoja na Official Lyyne kudaiwa kwamba kuna beef eti liko behind the scene kati ya wadada hawa wawili wazuri Bongo ambao ni mavideo vixen ambao pia wamesumbua kwenye video mbalimbali za mastaa wakubwa Bongo. So ni kila mmoja anajaribu kuonyesha kwa upande wake jinsi ambavyo anafahamu, na hii nimetoka kwa watu wa karibu sana wa watu wawili ambao wamepenyeza story hizi. Upande wa Tunda yeye mwenyewe anakuambia kwamba hana mahusiano yoyote na Diamond, Diamond ni mshikaji wake tu. Lakini kwa upande wa Lynn, mtu wake wa karibu, amesema kwamba Lynn kama hataki kabisa Diamond awe na mazoea na kina dada wengine ambao hawajielewi wa mjini, kwa sababu yeye ni moja ya watu ambaye anamuelewa Diamond for real. So hizo ni baadhi tu ya story ambazo ziko za chini chini ambazo zimepenyezewa. So kama ni moja ya watu pia ambaye una comment yoyote kwenye hichi ambacho kinaendelea kati ya bidada kuitwa Lynn pamoja na Tunda, dropisha comment yako. Lakini kama ulipata nafasi pia kuiona ile video ambayo inamuonyesha Mondi akiwa na bidada kuitwa Tunda, hebu tuambie kama unafikiri ina ubaya wowote kwa jinsi ambavyo wao umeitazama na jinsi ambavyo wao unaweza ukatoa ushauri wako katika hilo. Hebu tuambie kwa upande wako, unafikiri ile video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na Tunda kwenye usiku wa birthday yake tarehe 2 Oktoba ina ubaya wowote, na kama ingekuwa Diamond labda ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au labda uko kwenye mahusiano labda na Tunda kwa wanaume, unafikiri ungeona video kama ile ungepanic au ungechukulia poa labda ni sherehe tu na wana having fun? Basi hebu dropisha comment yako, tuambie kwa upande wako una comments gani katika hili, then sisi tutaruka na comment yako kuweza kujua kwa upande wako na kitu gani ambacho unaweza ukasema. Mimi niseme asante sana kwa wote ambao mnazidi kutufuatilia, asante sana pia kwa wote ambao mnaendelea kudropisha comment zenu sehemu ya comment hapo chini. Big shout out sana pia kwa wote ambao mnatumention kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook ambao tunatumia Mwendokasi Media. Asante nyingi sana.
Kwa wote pia ambao mnazidi kuwaalika ndugu jamaa na marafiki pia kwa ajili ya kuweza kutembelea na kuweza kusikiliza na kuona story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Unaweza pia ukaendelea kushare link yetu ili uweze kuwajuza ndugu zako pia jamaa na marafiki ili wasiweze kupitwa na story mbalimbali ambazo zina trend. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe hapo, utaona alama ya kengele, then iclick hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza pia ambaye hupitwi na story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Big shout out sana kwako, endelea kutufuatilia. Mimi niseme asante sana, na kwa pamoja tunasema Mwendokasi TV, we run together. So if you run together, endelea kutufuatilia mzee mwenzangu kwa story nyingi ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.